اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillahi, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shaban, popote pale mlipo mkiendelea kufuatilia Maalim Shaban, tupo katika mwezi wa Ramadhani. Allahu akbar. Ndugu zangu wale ambao mnaoshikwa na maradhi mbalimbali, siku ya leo nimetamani niwape kidogo hii dua mujarrab. Hii dua isome sana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakusimamia na majambo yako yatakuwa sawa. Wachawi wanakuandama, wanga wanakuandama, basi soma kwanza, kaa chini. Hasa hii miezi ndugu zangu ni miezi ambayo dua inakubalika kwa haraka sana. Una vifungo mbalimbali umefungwa navyo mwilini, soma hii. Msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sitaki nichukue muda mwingi sana, niingie moja kwa moja katika jambo. Msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 1000 ukiwa na istidadi hiyo, au ukipitiliza fa alaika, ni juu yako, hamna shida. Haya, leta istighfari mara 1000 ikikupendeza, ukizidisha itakuwa bora zaidi, lakini kikubwa kinachotakikana ulete istighfari kwa wingi. Na hiyo istighfari, leta ile istighfari ya Nabiyullah Yunus pale aliposoma ile la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina fanajainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah anasema tukamuokoa kwenye ule mtihani mzito, na ndio vivyo hivyo tunawaokoa waja wetu wema wale ambao wenye kufuata nyayo kama hizi. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shaban, soma hiyo sala za Mtume 1000, hizo istighfari fanya 1000, alafu soma neno hili waqadimna ila ma amilu min amalihi faja'alnahu haba'an manthura. Kama una vifungo vingi vingi, soma hii. Hii ni aya katika aya ya Qur'ani, lakini anzia hapa katikati. Unajua kawaida dua ilivyo, ukisoma aya nzima sasa kama umesoma tu Qur'ani. Hii ni mfumo wa dua. Ili iwe dua inabidi ukisoma kwa mfumo huu ndio unakuja kwa mfumo wa dua. Kwa mfano kama mtu mwenye kusoma Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati. Hii ni aya ipo katika Surati al-Baqara kama sikosei, lakini inaanza nyuma, lakini pamechukuliwa hapa ndo inakuwa ni dua. Na hichi nilichokufundisha ni dua, ni aya hii inaanza nyuma, lakini wewe chukua kipande hichi, waqadimna ila ma amilu min amalihi faja'alnahu haba'an manthura. Naam, isome mara 1000, alafu kisha funga na yale majina 99 ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Kama una vifungo, hata kama watu wameenda kufunga kaburini vile vya kufukia, kwa mfano wamechukua jina lako, wamechukua vitu vyako, alafu wakaenda kufukia makaburini huko, uwezi mtu akwenda kukusaidia, utatumia dawa wewe. Vifungo unavyo wewe mwenyewe unaweza ukatumia dawa kusoma Qur'ani vikafunguka, lakini vifungo vingine vinaenda kuzikwa makaburini, vifungo vingine vinatupiwa ndani ya bahari, vingine kwenye majalala, vingine sehemu mbalimbali. Kwa ajili hiyo wewe unatakiwa usome hii dua, waqadimna ila ma amilu min amalihi faj'alnahu haba'an manthura. Isome mara 1000, kisha soma yale majina 99 ya Allah. Allah atafungua hivyo vifungo. Fanya kwa muda wa wiki moja mfululizo, kwa idhini yake Rabu Jalla Jalalu utakuwa ni mwenye kupita kwenye huo mtihani. Ndugu yangu mtazamaji, nilitaka ili nikufikishie kwa wale wenye vifungo vya aina yoyote, wamefungwa kichawi, msalie Mtume mara 1000. Na kuna watu wanaweza kuuliza maswali, Maalim Shabani, mara 1000 waitoa wapi wewe? Mimi nimeweka mara 1000 kutafuta wingi tu wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ukizidisha ukafanya mara 2000, mara 3000, mara 4000 ni nguvu yako, lakini mimi nimeona wingi hasa ule umemsalia Mtume kiasi kidogo, hata wewe mwenyewe kidogo unajisikia umemsalia Mtume, basi ni mara 1000. Lakini ukizidisha ni bora, usipunguze, kwa sababu katika ibada kupunguza ni hasara zaidi kuliko kuzidisha. Yule ambaye aliyemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa nusu saa na yule aliyemsalia Mtume kwa muda wa lisali moja au masaa mawili, hamwezi mkawa sawa.
Au aliyosoma Qur'ani akahitimisha Qur'ani nzima na wewe ukasoma juzu moja, hamwezi mkawa sawa. Ndio maana nasema fanya kwa wingi zaidi, usipunguze. Na hiyo istighfari la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin isome mara hizo, ukizidisha itakuwa aula zaidi. Alafu soma dua hii, waqadimna ila ma amilu min amalihi faj'alnahu haba'an manthura. Ukisoma hii dua, kifungo hata kama kimezikwa mbali, sometime mtu anazikwa kile kifungo cha mbali, anachukuliwa kivuli chake, anachukuliwa jina lake, anachukuliwa vitu vyake alipokanyaga. Yes, angine yuko nchi za nje huko, lakini watu wamemzika kile kifungo, wamekizika kwenye makaburi, wamekizika kwenye majalala, wamezika sehemu tofauti tofauti. Hasa kwa ajili hiyo, ili uvifungue na wewe hujui kimezikwa sehemu gani, tia nia, mwambie ya Rabbi, nasoma hii, kama kuna kifungo changu chochote kimefungwa sehemu yoyote, naomba hicho kifungo kifunguke kwa hichi nitakachokisoma hapa, au kwa dua hii nitakayoisoma. Waqadimna ila ma amilu min amalihi faja'alnahu haba'an manthura. Isome hiyo mara 1000, kisha soma yale majina 99, hivyo vifungo vitakuwa vyenye kufunguka na mambo yatakuwa ni yenye kwenda sawa. Ndugu mtazamaji, sitaki nikupotezee muda. Tuko katika mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, mwezi wa rahma, mwezi wa baraka. Ndugu yangu mtazamaji, tumerudi kwenye ada ya vipindi vyetu, japo tumechelewa sana. Itakiwa ya mambo tokea Shaabani tuhamasishane. Unajua pesa zile za kutafuta za kuungaunga, lakini ala kuli hali ukiwa na nia ya kweli Allah atakupa tu na wewe utatoa sadaka yako. Tuwasaidie ndugu zetu wenye hali ngumu ya futuru. Mimi na wewe tunasema tuna futuru futari draft. Unajua futari draft? Tani futari draft ni ile hapa kachori, hapa sambusa, hapa kitumbua, hapa ndizi, hapa nyama choma, hapa kuna chipsi, hapa sijui kuku, hapa sijui wali, hapa sijui hiki. Yaani wewe ukifika kwenye sahani pale au dastikani, wewe unachagua uende wapi. Kwa mtu anayefunga anakula vyakula design hii, hata ile saumu mwenyewe kwake anaomba hata iwe hata miaka milioni wala haimshughulishi. Lakini ni hatari zaidi yule mtu daku ajala akasema mimi nitafunga kesho Allah atanistiri. Mshanifahamu? Kakomaa na mara nyingine anafanya kazi ngumu, subhanallah. Alafu usiku wake afu jioni yake cha kufuturu hana. Huyu mtu shekhe anaishi maisha gani? Nafunga imemwajibikia huyu, huyu haumwi. Tuwastiri hawa ndugu zetu. Allah kuwafanya hivi kuwa na maisha magumu, na sisi Allah katufanyia kwa uwepesi kidogo, tukawa na uhakika hata wadaku yetu na futuru yetu. Sio kama sisi ni wabora sana mbele ya Mungu na hawa ni kwamba wamemkosea sana Mungu, bali Allah tu kadari yake amepitisha. Hawa ndugu zetu ni mtihani kwetu. Umeshanifahamu vizuri eh? Na wao pia Allah amewapa mtihani. Je, wataridhia? Wataona ndio kudura ya Mwenyezi Mungu? Na sisi ambayo Mungu ametupa japo kiduchu, ile daku tuwapata na futari tuwapata, je, tutawakumbuka hawa au tutaona kwamba hawa ni wapumbavu wa kutafuta, au tutaona hawa ni wazembe wa kutafuta? Tujitahidi tusije tukaingiwa na kiburi kama yule wale mabwana wanasema anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama. Wakiambia jamani toeni wasaidieni tu kama hawa, anasema anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama. Hivi tuwalishe watu ambao Mungu mwenyewe angetaka angeweza tu kuwalisha. Yaani Mungu mwenyewe ana uwezo mkubwa, angetaka angeweza kuwalisha. Tuwalishe sisi watu sampuli kama hiyo. Kwa hiyo unafikiri Mungu anashindwa sasa hivi? Wale mtu anatoka tu nje hivi anakutana na ana chakula, anatoka anakutana na mtu tu anampa mamilioni ya hela. Kwani Allah anashindwa? Anutimu man law yasha'u Allahu at'ama, yani tuwalishe watu ambao Mungu mwenyewe angetaka angeweza kuwalisha. Ni maneno ukiangalia kama ndani ana ucha Mungu, lakini ni maneno ya kiburi cha hali ya juu. Sio maneno ya ucha Mungu, ni maneno ya kiburi. Wewe kama unajua Mungu angeweza kukulisha, mbona unatoka unaenda kutafuta riziki? Ukai ndani ukajifungia ukasema mimi Mungu akitaka anaweza kunilisha. Allah ametuweka daraja tofauti tofauti ili dunia ipate kwenda na ili watu wapate kutambua ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ili watu wapate kupata malipo makubwa mbele ya Allah. Kama kungekuwa hakuna wa kuwapa, sisi thawabu tungepata wapi? Ujira tungepata wapi? Sisi wenyewe ubora tungeupata wapi? Kwa sababu Mtume sallam anasema inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdi fi auni akhihi. Mja Allah yupo katika kumsaidia mja wake pindipo mja naye ana hiris na pupa ile kutaka kusaidia ndugu zake katika imani. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, tuwakumbuke hawa ndugu zetu. Na mimi nawafikishieni tu kama daraja tu ya maneno inafika kwenu. Wengine wapo miji ambayo futari hamna wa kumpa futari. Wengine wapo kwenye miji ambayo akimpelekea mtu futari anasema huyu ametuletea uchawi au hii futari ametuletea sisi ya kazi gani? Sisi tuna shida ya futari. Yaani wa kumpa hakuna.
Tuleteeni sisi kwa wallahi, wahitaji wako hivi, wahitaji wapo tele. Subhanallah. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, nawaombeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kawaida yetu tupate mchele, daku ndo kila kitu. Bora hata futari. Futari mtu anaweza kumkutia huko akapata tende moja akanywa, lakini daku kalala usiku kucha, alafu usiku anapambana na kushinda kutwa bila kutia chochote. Kuanzia saa 11 mpaka saa 12 ya jioni hatii chochote, lazima usiku wake apate chakula cha kutia nguvu mwili. Ndio maana ikasuniwa kula daku. Mtu anapokula daku mwili unapata nguvu wa kuweza kuingia funga. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, wale wenye nacho leteni tasadaku zenu ili tuweze kuwafariji ndugu zetu hawa, na sisi siku ya Kiyama Allah akatufariji kutokana na adhabu ya siku ya kisimamo ya siku ya Kiyama, na sisi Allah atatufariji kutokana na vishindo na adhabu ziliomo kaburini, Allah atuhifadhi. Na sisi Allah atatufariji kutokana na heka heka na msukosuko wa siku ya Kiyama, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema yauman yaj'alu alwildana shiba, siku ambayo Allah atajalia mtoto mdogo kuwa na mvi. Yaani mtoto anazaliwa leo leo anaota mvi kwa uzito wa siku ya Kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo itamfaa mtu mali wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, ila yule atakayeenda kwa Mwenyezi Mungu moyo wake umsafi. Kwa ajili hiyo jamani, na waombeeni kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah tuwashikeni hawa ndugu zetu. Haya machache ndio waambieni katika hizo dua, someni kwa wale wenye vifungo, na haya pia tutoe tasadaku zetu kwa ajili ya kujiwekeza kwenye akhera yetu. Hatujui kitu gani kitakachoenda kutuokoa na moto wa Jahannam. Huenda sadaka utakayoitoa katika Ramadhani hii ndio ikawa sababu ya kukuokoa wewe na moto wa Jahannam. Allah tuwafikie kila la kheri, atujalie kuyafanya mambo kwa ikhlasi na tuyafanye mambo kwa ajili ya kutafuta radhi zake, wala si kwa ajili ya kutafuta sifa. Na Mwenyezi Mungu atuhifadhie sadaka zetu tutakazozitoa mpaka siku ya Kiyama tukakutane nazo zikatusevu na moto wa Jahannam. Allahumma amin. Na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil janna. Mwenyezi Mungu awarehemu, awaingize peponi kwa huruma yake, awajalie makaburi yao ya raudhu min riyadhil janna, yawe viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Bila kusahau jamani, subia ni kila ile iliisha, lakini ipo. Sitaki sometime nizilete hapa, sometime YouTube wanasumbua, wakiona dawa dawa hivi wanaona kama vile wanataka matangazo wapeleke wao. Dawa subia ni kila ipo, mao shifa yapo, limao mujarabu ipo, kashikashi ipo, miski ile ya nini ya iliyosomewa ruqya ipo. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, ibtalu sihri ipo. Kwa ajili hiyo wale wenye kuhitaji insha Allahu Taala, basi mtatutafuta hizo dawa, tunaweza tukawapatia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtumie hizo dawa za asili, zinafanya kazi kikweli kweli ndugu zangu. Naam, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atujalie kila la kheri. Nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman bin Sultan, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Maalim Shabani Dua Center, ukipenda Ummu Shifa. Hatuna la ziada kulu nzima, bila kumsahau Habibi Khamis Kimaka akihakikisha mambo yanakwenda kwa weledi kweli kweli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.